Sasa dunia ilivyoumbwa, lazima kama kuna changamoto, lazima mzitatue changamoto ziwe fursa. Ujiulize swali, kwa nini bara wao wasiwe wanakuja huku? Kwa nini sisi tunaenda kule? Lakini tutaenda kule mpaka lini? That's a $1 million question. Sasa rais wetu amekuja na azma njema kabisa ya kuhakikisha kwamba anatoa huduma bora ya afya. Nini kafanya? Ulikuwa ukilazwa Mnazi Mmoja unaanza kutazama feni ya Arabi. Lakini leo ukienda Lumumba utakiona chuma kinapepea. Ukienda wewe mwenyewe utaomba ukalazwe kwa sababu ile hospitali ni nzuri na inapendeza. Ukiacha Lumumba ukienda katika hospitali ya wilaya utaomba ukalazwe. Mahospitali ni mazuri kwa sababu mazingira mazuri ni tiba. Yes or no?
Kweli kabisa.
Nenda katika hoteli iliyokuwa haina bustani na nenda katika hoteli iliyopandwa bustani na very green, ukiamka asubuhi the way you feel, au kama unaangalia bahari, wazungu wanaita sea view, unavyoona faida yake, unaridhika, akili yako ina stabilize, unakuwa uko vizuri. Sasa katika kutoa huduma bora ya afya, dada yangu, lazima rais wetu amekuja na sio bima, ni mfuko wa kuchangia huduma ya afya. Ngoja nivue miwani, mimi diaspora. Katika kuchangia huduma ya afya, Ujerumani walianza 1803 walianza kuwa na mfuko wa kuchangia huduma bora ya afya. Waingereza walianza 1916. Wa Sweden wote walianza miaka 100 200 iliyopita nyuma. Na hizo ndizo nchi duniani zina huduma bora ya afya kwa sababu ana mfuko. Mfuko unafanya kazi vipi? Anakwenda dada yangu Fungo, anakwenda mkuu wa wilaya, anakwenda mie, unachangia ile huduma. Kwa hivyo ile pesa inakuwa ipo, ina rotate. Ina rotate, inanunua dawa, inanunua chakula, ipo kuliko kusubiri au sina kila kitu. Lakini kuwa na mfuko, ile pesa ipo, ina rotate, itakuwa inanunua zile huduma, inatoka inanunua zile huduma. Na hivyo ndivyo wameendelea. Wiki iliyopita nilikuwa kwa Rwanda kwenda kuona katika nchi moja ya Kiafrika iliyoendelea kwa kutoa huduma bora ya afya ni Rwanda pamoja na Ghana, kwa sababu wote wana mfuko wa kuweka lile bakuli, pesa inaingia, inanunua huduma, inarudi, ina rotate. Na sie Zanzibar tumeona twende huko, na I can tell you kwamba huduma bora ya afya itakuwepo. Leo mgonjwa anakwenda Mnazi Mmoja anaambiwa hakuna dawa, tunasubiri pesa yenyewe sisi tuipate kwa utalii. Uliona ilivyokuja corona hapa, hakuna mtalii alokuja wala alokwenda. Haya, tutaishi hivyo mpaka lini? Kwa hiyo tumshukuru sana rais wetu kwa kuanzisha hii mfuko wa huduma bora ya afya, kwa kuwa na garantii ya afya bora. Hatuwezi kila siku kama nilivyosema kwenda bara, kwenda na India, lazima tuimarishe afya zetu. Bibi yangu aliniambia mtu mwenye akili huimarisha nyumba yake kwanza. Kwa hiyo Zanzibar rais wetu ametaka tuimarishe huduma ya afya kwetu Zanzibar. Mimi nampongeza na ninamshukuru, na mimi ndo niko pale naona. Nitakupa mfano leo ni mwezi jingine. Vipi? Nimewambia kwa kujiamini kabisa. Sasa mgonjwa baada ya muda mdogo atakwenda katika atapewa chakula kwa menyu. Dogo hilo. Of course. Kwa sababu mzee Karume kasema hakuna maradhi mabaya kama njaa. Uongo kweli? Sasa sio kila mgonjwa anakwenda hospitali anaumwa. Wengine njaa. Wewe lazima unampa chakula. Yes, unakwenda mtu hana damu, unakwenda mtu hana hichi, ukiangalia lishe yake si bora. Mzazi anakuja pale, wanaume wengi wa Zanzibar wanakwenda kunywa supu, anasahau majumba yao. Anasahau kumpelekea mke wake chakula bora na mjamzito. Leo anakunywa supu kila siku bavu wao. Wanapokuja kuzaa wanatuletea matatizo kwa sababu damu zinakuwa pungufu. Uongo kweli? Hatimaye inasababisha kifo. Sasa sisi tutakupa chakula. Mtu mwingine amemzaa mtoto premature, anatakiwa amnyonyeshe. Mama mwenyewe hali yake ya kiafya haiko nzuri, ataweza vipi kumnyonyesha? Ataweza vipi kumweka kifuani? Kwa hivyo lazima mwanamke, mama na mwanamume awe na afya nzuri ili aweze kuzaa vizuri. Kwa hivyo wanaume wengi wa Zanzibar tabia zetu si nzuri. Tunakwenda kula katika marestaurant na mahoteli, tunasahau majumba yetu kwamba tuna responsibility ya kupeleka chakula kizuri. Ukienda katika maeneo mbalimbali mahospitali, unamkuta mama ana damu tatu, ana damu nne, na siku nyingine mume wake mvuvi. Yes, yapo. Tuna ushahidi wa hayo. Kwa hiyo rais wetu amesema atainua huduma bora ya afya kwa kuanza kuweka chakula, kwa kuwa na majengo bora imara, kwa kuwa na vifaa tiba, kwa kuwa na utaalamu, kwa kuwa na wataalamu. Tumeona pia tuna tatizo la management and operation. Tume outsource. Utafika pahali unakwenda neno, hakuna kitu kibaya katika kutoa huduma bora ya afya kama outstocking ya dawa na dawa ku expire. Yes, Zinahitajika, zina expire. Sasa tumekwenda kwa outsource, kutakuwa hakuna outstocking. Unataka dawa utapewa,